Waandishi wa habari jamani, mtulivu.
Hapo hapo, rudini nyuma, rudini nyuma wote. Watu wa kamera rudini nyuma.
Rudini nyuma kwanza.
Hivi vitu mbona rahisi? Subiri kwanza. Ili tumpe kila mtu apige.
Naombeni kwanza, subiri, naombeni mrudi nyuma kwanza. Hawezi kuongea mpaka naombeni mrudi nyuma, rudi nyuma kwanza. Kama hamtaki tunafunga zoezi au sio? Jamani, naombeni tusikilizane.
Mimi hapa ningekuachia ningeondoka ili wote kwanza mtapata picha.
Tulieni basi Sogeni nyuma kidogo.
Sogea karibu mpaka hivi.
Sogeni nyuma basi. Kamera hizo zina zoom jamani.
Peleka maiki. Haya.
Pembeni basi.
Weka maiki.
Ndugu wanataaluma wenzangu, waandishi wa habari.
Shusheni maiki hizo basi.
Ndugu wanataaluma wenzangu, waandishi wa habari na ndugu zangu na marafiki zangu wa karibu waliofika hapa siku ya leo, nachukua fursa hii kuwashukuru sana, si kwa kufika hapa bali kwa kunipigania katika kipindi kigumu ambacho wote mnajua nilichopitia kwa kipindi cha miezi 7 ambayo nilikuwa jela. Binafsi pekee napenda niwashukuru wanataaluma wenzangu kwa kusimama na mimi katika maombi, katika faraja. Wengi wenu mmefika kunisalimia hapo Segerea na mmeniletea vitabu vya kusoma, mmeniletea magazeti na mmenitia moyo kusimama katika hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana. Napenda kuwashukuru sana ndugu zangu wa karibu, marafiki zangu wa karibu. Hakuna kipindi ambacho nimeelewa umuhimu wa marafiki na ndugu katika kipindi hiki, kwa sababu ndicho kipindi ambacho niliwahitaji zaidi labda kupita kipindi chochote katika maisha yangu. Lakini pia napenda ni washukuru, napenda kufahamu nilimpoteza mama yangu mzazi wakati nikiwa jela, na bahati mbaya kusalimia familia waliosafiri kwenda kwenye mazishi. Napenda niwaambie kwamba upendo wenu ni mkubwa sana mlionionyesha, na katika maisha yangu nitakumbuka kila mmoja wenu aliyeshiriki, na ninakusudia kuwatafuta watu wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, niwapigie simu na nikutane nao moja kwa moja ili kuweza kuwashukuru. Lakini pia ningependa kushukuru jeshi la magereza. Kipindi ambacho nimefika jela ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa mgonjwa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika jela, sikuelewa mazingira na niliugua sana. Kulingana na mazingira ya jela kama mnavyojua, hao watu walifanya kadiri ya uwezo wao, na lazima tuelewe kwamba jeshi la magereza lina changamoto za vifaa, miundombinu, lakini utu ulioonyeshwa na jeshi la magereza kusema kweli, sio taswira niliyokuwa nayo. Kwa ujumla nawashukuruni sana, na mimi ndo nimeanza kuomboleza rasmi kifo cha mama yangu, lakini asanteni asante sana.
Something small in English, Eric. Eric, something small in English.
Yes.
BBC.
Yes.
How do you feel, Eric, now?
I would like to take the opportunity to thank my close friends, family, everybody who has stood with me from the very beginning of this case. I've gone through very, very challenging times, but finally I've got my freedom. It was quite unexpected that I'll be out this soon.
But I'm really grateful for everybody,
Tumepewa instruction issue ishie hapo.
Grateful who played their role to ensure that I'm freed finally. So thank you very much, and I feel great finally to be free and become a normal citizen.